That was the best contract we got from an insurer. Na kama huyo mtu alikufa ama aliretire, ile kibooklet bado iko, mphotocopy tu, mpaste. Mkipea hao watu contract, just use that same booklet, mpaste. Na huyo mtu anafaa pewe madaraka kama bado wako hai. So hiyo mambo upeleka tu kwa wadosi yetu, waambie wanasema yule mtu alinegotiate hiyo contract arudishwe kwa meza because alielewa ni nini anafanya. Mambo ya pili, mnapo negotiate hizi contract with insurers, these guys are in business. Tusidanganyane, wanafanya biashara. Ile njia ya kukamata hawa watu ni kutoa anybody ambaye ni broker katikati ya the client and the service provider ambaye ni the insurer. Huyu mtu mmetuletea hapa katikati inaitwa Matal, sijui inaitwa nani. Huyu mtu mtoe kwa hizi contract nini, hizi contract za medical insurance za askari. NHIF ilifaulu kwa sababu ilikuwa ni mimi kutibiwa na anajua na deal na nani? NHIF. Sasa hapa yuko mtu katikati hapa ambaye ni broker. And nataka niwapee example kwa nini naita huyu mtu broker. Umetuambia bwana, this is the administrator. Si ni kweli? So wewe pia umemchunia kasehemu akulia hapo. Sasa mimi leo sina miwani, na kuanga na miwani because mimi na handle computer za serikali. Serikali imeleta kompyuta kwa ofisi, mimi nilitoka kwetu, nilikuja kubeba kufanya kazi ya constable. Lakini nikaambiwa kaa hapa. Hizo kompyuta zinaharibu mimi macho. Mimi sikutoka kwetu kama macho yangu imeharibika. Nimeenda hospitali nitibiwe macho. Nimeenda Real. Real iko na mashine zote za kutibu nini? Macho. Nimewekwa kwa mashine. And I wish ningebeba haka kaslip. Ikaandikwa ninafaa nipewe glasses inaitwa blue rays, sijui something. Blue block. Nikawambia si mimi ndio huyu? Si munipe. Wakaniambia wameruhusiwa kutibu mimi macho. Wanipe ile ya kufinya na waniambie shida yangu ya macho ni nini, lakini wasinipe nini? Miwani. Wakaniambia miwani ninaruhusiwa kupewa wapi? Bliss. Nimeenda Bliss ndugu yangu, hakuna mashine hata moja. Ni sasa mtu anaweka kakitu, kuna kakitu unawekewa kwa macho hivi, anafinyia kidogo hivi. Then anakuambia soma hiyo, ehe. Hawana mashini ya kupima askari macho. Hata utoke hapa sasa hivi uende useme unataka upimwe macho, uambiwe shida yako ya macho nini, ndugu yangu, hawana. Na mimi nimeenda na ile nimetoka naye wapi? Riyadh. Jamaa aliniambia hiyo miwani ya Blue Block is 22,000 and some hundred.
Hiyo ni brand gani ya pili?
Hii ya Kitale. Kwani Trans Nzoia mlipea brand hizo?
Unachukua unaenda
Najua bwana, wacha kupandisha tu
No, sir. It is not.
Wacha tu nikuje venye nakuja nimalize. Nisitoe sura ingine. Hii Blue Block niliambiwa ni 22,000. Real nimeambiwa Blue Block ni, in fact the guy aliniambia ukiwa na 6,000 hapa juu macho sini yako. Nipe 6,000 nikupe Blue Block na ukujie kesho. Real nini Bliss niliambiwa ni 22,000, my employer cannot afford. Kompyuta si yangu, ni ya serikali. Ndugu yangu, iko siku askari watakuja kimbiza nyinyi kwa hizi mikutano kama hamjarekebisha hizi vitu. Please do not take police officers for granted. And I want to tell you sababu situchukue for granted. Mnaona hawa wadosi wetu wako na stress kwa sababu hata askari amepewa watosi zile kazi anafaa afanye nini? Anafanya. So ana recycle, unatoka hapa unaenda hapa. Yeye mwenyewe ndio unaona wamekaa hapo. They are very stressed because hata anapiga hesabu sasa, huyu nimetumia mwezi mzima jameni. Naenda kutumia nani leo? Mimi ndio huyo nimezungushwa namna hiyo. Macho imenisumbua. Nimekuja hospitali, ndio hiyo nimepitia hayo nimekueleza.
Na sasa kama nilibeba vitu zangu hapa, unaonaje? Ndugu yangu, mnapo negotiate hizi contract, wewe kama insurer jua una negotiate contract ya mtu ambaye ameruhusiwa kubeba kitu inaitwa silaha, na siku moja tutakuja kimbiza nyinyi.